Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu na shukran kwa kujiunga nami katika kipindi chetu cha maswali ya Ramadhan. Tupo naye Sheikh wetu Abdul Muttalib Al Answari akitupa mwanga zaidi kuhusiana na baadhi ya maswala muhimu tunayokumbana nayo katika mwezi huu wa Ramadhan, hususan mchana wa Ramadhan. Jina langu ni Zainab Abdul Karim. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu na shukran tena kwa kujiunga nasi.
Ahlan wa sahlan wa marhaba.
Na Ustadh, bila kupoteza wakati, kuna swala muhimu la msafiri hususan katika mwezi wa Ramadhan, mchana wa Ramadhan specific.
Naam. Naam. Naam.
Na swali langu ni je, ni msafiri yupi anaruhusiwa kula mchana wa Ramadhan?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'du. Masuala ya msafiri katika mchana wa Ramadhani ni mlango ambao ni mkubwa vile vile miongoni mwa milango mikubwa iliyomo ndani ya mada ya saumu au mada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukiingia katika suala moja kwa moja ni kwamba ni msafiri gani ambaye anaruhusiwa kupata ruhusa ya safari katika mchana wa Ramadhani. Kitu ambacho kwamba ni lazima Muislamu afahamu ni kwamba si msafiri yoyote ambaye kwamba anaruhusiwa kula au kutumia ruhusa ya safari katika mchana wa Ramadhani. Bali msafiri anayeruhusiwa kutumia nafasi kama hiyo ni yule msafiri ambaye kwamba atakamilisha masharti kadhaa ambayo kwamba yametajwa katika mlango wa safari. Miongoni mwa masharti hayo ni kwamba safari yenyewe kwanza iwe ni safari ya mubah. Safari ya mubah inamaanisha kwamba iwe ni safari ya kwamba inafaa mtu kusafiri safari kama ile. Inamaanisha kwamba isiwe kuwa ni safari ya maasiya ama isiwe kwamba ni safari ya haramu. Hiyo inamaanisha kwamba mtu yoyote ambaye kwamba itakuwa safari yake ni ya haramu ama safari yake ni ya maasiya ama safari ambayo kwamba hairuhusiwi katika sheria kusafiri, basi mtu huyu atakayesafiri safari kama hiyo huwa haruhusiwi kupata ruhusa yoyote miongoni mwa ruhusa za safari. Yani bilkhusus ni kwamba kufungua saumu ndani ya mchana ule ambao kwamba atakuwa yeye yusafiri, haruhusiwi kufungua saumu, na mathalan kufanya kasr katika swala vile vile haruhusiwi, na kukusanya vile vile swala haruhusiwi. Kiufupi ni kwamba safari inayo mpa mtu ruhusa ya kuweza kutumia ruhusa za safari ikiwemo suala la kufungua saumu ya mchana wa Ramadhani ni ile safari ambayo kwamba ni ya mubah, yani safari ya halali. Isiwe ni safari ya kwenda kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala isiwe ni safari ya haramu ya sampuli yoyote. Hata kama haitokuwa kwamba ni safari ya sunna au safari ambayo kwamba imependekezwa, lakini ala alaqali iwe ni safari ambayo kwamba haina hukumu yoyote, yani iwe ni mubah. Kusafiri ni sawa na kutokusafiri kwake iwe ni sawa. Kwa hiyo lazima kwanza sharti hilo likamilike, safari ya huyu mtu iwe ni safari ambayo ina hukumu ya kuwa ni mubah. Vile vile sharti la pili ambalo kwamba la muhimu ni safari inayomruhusu mtu aweze kufungua ndani ya mchana wa Ramadhani iwe ni safari ndefu. Safari ndefu wanazuoni wa fiqh wanasema ni makana tuluhu marhalataini, ni safari ambayo kwamba urefu wake ni marhala mbili. Marhala mbili wanaeleza kwamba ni safari iliyokuwa imechukua masaa 24 kwa mwendo wa ngamia waliokuwa wamebeba mizigo. Tusiingie sana huko kwa sababu siku hizi kuna vipimo ambavyo kwamba ni vya rahisi, hata mwenye kusikiliza kwa mara moja ataweza kufahamu. Kwa ufupi ni safari ambayo kwamba urefu wake una kilomita takriban 81 mpaka 83. Yani safari ambayo kwamba itakuwa na urefu wa kilomita 81 mpaka kilomita 83, hiyo ndio safari ambayo kwamba inaitwa kuwa ni safari ndefu katika sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo sharti ya pili iwe ni safari ndefu. Baada ya kuwa safari ni ya mubah, yani safari ya halali, vile vile safari yake iwe ni safari ndefu. Yani kinyume yake ni kwamba mtu ambaye kwamba mathalan atatoka Nairobi anakwenda Machakos, sijui kilomita ni ngapi, lakini sioni kwamba ni safari ndefu. Ama vile vile mathalan mtu aliyoko Mombasa aseme mimi nasafiri, unaenda wapi? Naenda Mtwapa. Bado vile vile haijakuwa kwa ni ruhusa kuweza kupata ruhusa ya safari na kufungua mwadhini au kufungua saumu afwan. Kwa hiyo tunaeleza kwamba safari inaruhusiwa kumpa mtu nafasi ya kuweza kufungua ndani ya mchana wa Ramadhani ni ile safari iliyokuwa ni ndefu ambayo ina kilomita 81 mpaka kilomita 83 takriban. Vile vile miongoni mwa masharti hayo ambayo kwamba yanampa mtu ruhusa kuweza kufungua katika mchana wa Ramadhani ni kwamba mtu awe amefikia katika kutoka mpaka wa mji wake. Yani huwezi kufungua mpaka uwe umetoka katika mpaka wa mji wako. Mathalan, mtu ni msafiri na safari yake ni ya halali na masharti yote amekamilisha, lakini bado safari yenyewe yeye yuko ndani ya mji wake ama yuko ndani ya mpaka wa mji wake, huyu bado hajahesabiwa kuwa yeye ni msafiri katika sheria. Maana yake ni kwamba mtu ambaye ni msafiri ni yule ambaye kwamba ashatoka katika Imran albalad, yani katika majengo ya mji au mipaka ya mji. Na kila mji unajulikaniwa kwamba mji fulani mpaka wake ni mpaka fulani. Sehemu fulani ukifika unakuwa ushatoka katika mpaka wa Mombasa, sehemu fulani ukifika ushatoka katika mpaka wa Nairobi, sehemu fulani ukifika ushatoka katika mpaka wa Malindi, wa hakadha. Kwa hiyo miongoni mwa masharti hayo ni yule mtu ambaye ataka kutumia ruhusa ya safari ili aweze kula, hafai kula akiwa bado yuko ndani ya mpaka wa mji wake, yani mpaka awe ametoka katika mjengo au mijengo ya mji wake. Vile vile miongoni mwa masharti hayo, mathalan mtu ashasafiri, safari yake ni ndefu na safari yake ni ya mubah na tayari ashafika katika mji anaokwenda. Wacha kwamba ametoka katika mji wake, pia ashafika katika mji anaokwenda, na mathalan alikuwa anakula katikati ya safari yake. Hii sharti ya mwisho ni inasema kwamba mahali alipokwenda au mahali anapokwenda isiwe ni mahali ambapo kwamba atakuwa amekusudia kukaa ndani yake zaidi ya muda wa siku 4, tukitoa siku ya kuingia na tukitoa siku ya kuondoka katika mji kama ule. Mathalan mtu amefika, ametoka Nairobi amekwenda Mombasa. Taban Nairobi na Mombasa ni marhala ambayo kwamba ni zaidi mara kadhaa ya kumpa mtu ruhusa ya kufungua katika mchana wa Ramadhani. Lakini yeye ataruhusiwa kula akiwa katika barabara yake, akiwa katika njia yake, lakini anapofika Mombasa aweza kuuliza tena kwamba sasa mimi nishafika katika mji wangu, je, nafaa kuendelea kula? Tusema la, huwezi kuendelea kula moja kwa moja, wala hatuwezi kuambia huwezi kuendelea au waweza kuendelea kula moja kwa moja, mpaka tuangalie kwamba wewe pale mahali ulipofika, je, umenuia kukaa ndani ya mji huo zaidi ya siku 4? Ikiwa umenuia kukaa zaidi ya siku 4, basi wewe safari yako itakuwa imefanya nini? Imekatika. Maana yake ni kwamba leo itakuwa umeenda kwa haja zako Mombasa na utakuwa siku 2 tu Mombasa, ama utakuwa siku moja tu, au utakuwa kwa masaa tu, basi yale masaa na yale masiku ambayo kwamba utakuwa uko Mombasa wewe, ambayo kwamba hayazidi siku 4 au hayafiki siku 4, basi wewe utaruhusiwa kula. Na inapokuwa itapita siku 4, basi wewe ukifika Mombasa safari yako ishakatika. Kwa sababu kiufupi ni kwamba mtu ambaye ni msafiri katika mji aliouendea ni yule mtu ambaye amefika katika mji ambao hakunuia kukaa zaidi ya siku 4. Lakini yule ambaye kwamba atakuwa amenuia kukaa zaidi ya siku 4, ina maana safari yake imekatika. Na siku 4 kama wanavyozungumza wanazuoni, kama tulivyogusia, ni kwamba siku ya kuingia haihesabiwi na siku ya kutoka haihesabiwi. Yani kwa mfano awe ametoka Nairobi, ametoka asubuhi, amefika saa 10. Kwa hiyo hii siku ya kuondoka Nairobi hii haihesabiwi. Na kwa mfano kule siku zozote atakazokaa, ima ni kabla ya siku 4 au ni baada ya siku 4, lakini ile siku ya kuondoka pia maadamu ataondoka baada ya alfajiri, vile vile siku kama ile haihesabiwi. Yani kinachotakaniwa hapa ni kwamba siku 4 kamili kamili huo umepata alfajru sadiq ya leo na alfajru sadiq ya kesho kamili kwa muda wa siku 4. Kwa hiyo namna hiyo, yani mtu ambaye kwamba anaruhusiwa kufungua saumu ndani ya mchana wa Ramadhani kwa safari ni yule ambaye safari yake ni ya mubah, na yule ambaye kwamba safari yake ni ndefu kilomita 81 mpaka 83, na yule mtu ambaye kwamba tayari ashatoka katika mpaka wa mji wake. Vile vile mahali alipofika, kama ataka kuendelea na kula mathalan, manake yuatafuta sababu ya kula, asiwe amefika katika mji ambao amenuia kukaa ndani yake zaidi ya siku 4. Taban ikiwa wewe ni mtu ambaye kwamba una ucha Mungu na ni mtu ambaye kwamba manake wasikitika kule kuacha saumu, wewe hata ukiwa ndani ya safari ambayo kwamba imekamilisha masharti yote, huwa huwezi kula. Lakini mathalan umekula katikati ya safari, lakini ukifika kule katika mji taban itakuwa umefurahi, alhamdulillah nimefika katika mji, kwa maana hiyo mimi nitaanza kufunga. Lakini pia ikiwa wewe ni mpenda kula sana na umefika katika mji lakini waona hapa mimi nitakaa tu siku 3, kwa hiyo bado mimi ni msafiri, useme nitaendelea kula kwa udhaifu wa imani yako, bado ruhusa iko ya sheria.
Wallahu a'lam.
Naam, kwa hivyo hizo siku ambazo uko hapo utakula, alafu baada ya Ramadhani kuisha unaruhusiwa kulipa.
Naam, taban kila mtu ambaye kwamba ameruhusiwa kula kwa dharura, hiyo haimaanishi kwamba yeye tayari saumu yake ashasamehewa. La, yoyote ambaye kwamba atafungua saumu kwa dharura yote ya sheria ni kumaanisha kwamba yeye baada ya Ramadhani atalipa saumu kama ile, kwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faman kana minkum maridan au ala safarin, yoyote katika nyinyi atakayekuwa na ugonjwa ndani ya mchana wa Ramadhani au atakayekuwa na dharura ya safari, basi fa'iddatu min ayamin ukhar, atalipa saumu ile katika masiku mengine baada ya Ramadhani. Naam.
Na ustadh, na kwa msafiri wa ndege masaa ya alasiri anaruhusiwa kufunga?
Naam.
Sema.
Naam, msafiri wa ndege masaa ya alasiri anaruhusiwa kufunga, ama waweza sema anafaa kufungua, itakuwa swali sahihi ni hivyo. Kitu ambacho kwamba ni muhimu, lazima Muislamu afahamu ni kwamba mtu yoyote ambaye ataamka akiwa ndani ya mji wake, hata kama amenuia safari ya masiku 200, maadamu ameamka akiwa ndani ya mji wake, yeye ni lazima aamke akiwa na nini? Na saumu. Kwa sababu katika swala lililopita tumetaja kwamba miongoni mwa masharti ni mpaka atoke katika mpaka wa mji wake. Kwa hiyo swala lako linasema, je, mtu ambaye kwamba atakuwa yuwasafiri kwa ndege au yuwasafiri kwa ndege katika mchana wa Ramadhani, pengine adhuhuri ama alasri, kwa namna yote, yani mchana wa Ramadhani, je, anaruhusiwa kufungua saumu? Tutasema kwanza ni lazima afahamu kwa yeye maadamu hajaanza safari, yeye hafai kuamka akiwa yuwala, lazima aamke akiwa amefunga. Sasa inapofikia wakati sasa yeye atakusafiri, ndio safari imeanza, sawa ni kwa ndege, sawa ni kwa rocket, sawa ni kwa basi, sawa ni kwa SGR, kwa chochote, sisi tutamwangalia yeye baada ya kuwa ashaingia katika safari, baada ya kutoka katika mji wake na safari imeanza. Sheria inasema kwamba akiwa katikati ya safari na safari imemzidia, amepata matatizo ambayo kwamba ameshindwa kuyatahammal, matatizo ambayo kwamba ameshindwa kuyavumilia, basi ruhusa, sheria itampa ruhusa kufungua kwa sababu ya yale matatizo ambayo kwamba ameyapata, na dini haimtakii Muislamu matatizo. Kwa hiyo ikiwa yeye ameamka ndani ya mji wake hali ya kuwa amepanga safari, lazima afahamu kwamba yeye hafai kuanza kula maadamu alfajru sadiq imemwingilia ndani ya mji wake na hajaanza safari, basi lazima aamke akiwa yeye amefunga saumu ya Ramadhani. Baadaye akitoka ndio kutaangaliwa. Ikiwa safari kama ile imekuwa ni mashaka ambayo kwamba hawezi kuyavumilia, basi atapewa ruhusa afungue. Na naam, na hata kama itakuwa si mashaka, maadamu yeye yuko ndani ya safari na safari imempa manake yale masharti ya kupata ruhusa, basi vile vile anaweza kuruhusiwa kufungua. Naam, wallahu a'lam.
Na hiyo ustadh, ni kwa wasafiri wote, ukisafiri na ndege na basi, gari, maadamu alfajiri imekupata kama huko kwenye, huko nyumbani mjini kwako, unaruhusiwa kufunga mpaka wakati unalazimika kufunga hadi wakati masaa Naam.
Naam, mjini kwako unalazimika, sio unaruhusiwa. Ya naam, utakapoanza safari. Naam,
So safari yako ikianza unaruhusiwa kula ustadh.
ya safari yako ikianza unaruhusiwa kula ikiwa yale masharti yatakamilika, yale ambayo tumeyataja katika swali la mwanzo. Naam, iwe safari ni ndefu, iwe safari ni ya mubah, ya halali, utoke katika mpaka wako. Kitu kimoja ambacho kwamba tungependa pia kukitanabahisha ni kwamba leo mathalan twasema wasafiri na ndege. Pengine mtu anaweza kuona kwamba mimi nasafiri na ndege na kwenda Mombasa, na pengine safari yangu kama itaenda kwa urefu sana ni 1 hour ama jisaji moja. Je, mimi nafaa kufungua saumu? Tunasema naam, maadamu safari yenyewe imekamilisha yale masafa ambayo sheria imeweka, hata kama utaikata kwa sekond moja, maadamu safari yenyewe ni kwa mwenendo wa ngamia waliobebeshwa mizigo, ambao ngamia anaweza kwenda kwa muda wa masaa 24, basi hiyo ni safari ndefu. Yani kwa ufupi ni hii kilomita 83. Maadamu safari mahali unapoelekea ni kilomita 81 na zaidi au 83, basi wewe hata kama safari ile utaenda kwa ndege kwa jisaji moja ama kwa nusu saa, bado hukumu yako ya sheria iko pale pale ulivyoelezewa. Sasa ni wewe mwenyewe ukitaka kuitumia utaitumia, na ukiona uache uendeleze saumu yako ni vizuri uendeleze saumu. Naam.
Na ustadh, kwa msafiri huyu ambao ametoka kutoka kaunti mfano Nairobi, Mombasa, amefika, najua bado haijazama, anaruhusiwa kula?
Naam.
Umetumia tuseme mfano sasa kuna SGR so fast.
Naam.
So umefika huko, tuseme umefika kama saa 9, umetoka saa 2 asubuhi ukafika saa 9.
Naam. Naam.
Je, unaruhusiwa kula?
Hewa, naam. Yani mtu ametoka safari katika mji wake, sasa amekwenda amefika katika mji mwingine, ule mji ambao amekusudia, na kwa bahati akifika bado mchana huko, je, huyu anaruhusiwa kula?
Mji wake Naam. Naam.
Naam, swala zuri.
Kitu ambacho kwamba ni muhimu, ataangalia yale masharti. Sharti lake ambalo kwamba anafaa kuliangalia katika swala hili ni kwamba ule mji ambao kwamba amefika katika kutoka safari yeye, hali ya kuwa amefika bado mchana uko, ataangalia, je, mimi hapa nilipofika mimi nitakaa zaidi ya siku 4 ama nitakaa chini ya siku 4? Ikiwa ni mji ambao kwamba yeye amenuia kukaa ndani yake zaidi ya siku 4, basi ni kuonesha safari yake imekatika. Yani kitu ambacho kwamba ni muhimu ni mtu afahamu kwamba yeye ataruhusiwa kula kwa safari na ataambiwa aache kula inapokuwa safari imefanya nini? Imekwisha. Kwa hiyo huyu atakayefika katika mji ni lazima aangalie, mimi hapa nilipofika sheria yanipa ruhusa mimi kula ndani ya huu mji? Sheria itampa ruhusa kula inapokuwa pale aliponuia kukaa ni chini ya siku 4. Na ikiwa yeye atakuwa amefika katika mji ambao kwamba amenuia kukaa zaidi ya siku 4, basi ni kuonesha safari yake imekwisha, kwa maana hiyo hatofaa kula. Wallahu a'lam.